Ni ukumbi wa jumba la mikutano la KICC ambapo Raila alizindua rasmi kitabu chake chenye mada Flames of Freedom. Aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Aremu Obasanjo alikuwa mgeni wa heshima katika uzinduzi huo. Baada ya kuzinduliwa rasmi, Raila aliwakabidhi baadhi ya viongozi waliofika katika hafla hiyo nakala ya kitabu hicho. Raila ambaye aliandamana na familia yake hakukosa pia kutaja baadhi ya maudhui katika kitabu hicho anachosema kuwa alianza kukiandika alipokuwa gerezani mwaka 1988.
Which took years, they finally agreed to allow me to do some writing. And they were giving me exercise books which I would use to write. And I wrote a lot of material. But when I was being released, they told me, oh, these documents will remain here. They will first be censored and then they will be forwarded to you in the normal way.
Baada ya kuwa katika siasa miaka mingi, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ameamua kupinda mgongo wake na kuandika kitabu hiki kinachogharimu shilingi 2900 kinachorejelea maisha yake tangu utotoni hadi alipotia guu lake katika malimwengu ya siasa. Vilevile kupitia katika kitabu hicho ameelezea mazoezi ya uchaguzi humu nchini na serikali ya mseto ilivyokuwa. Kwa upande wake, aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ambaye pia kufikia sasa ameandika vitabu 7, alimtaja Raila kuwa kiongozi shupavu na hakukosa hosia mpana kwa taifa zima la Kenya.
Whatever else you describe them as, you may not be able to describe them as responsible family people.
Miongoni mwa viongozi wengine waliohudhuria uzinduzi huo ni katibu mkuu wa ODM Profesa Anyang' Nyong'o, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero.
I know of nobody in this country who has had the sheer ability to tolerate and literally tolerate injustice like our brother Raila Amolo Odinga.
Kitabu hiki ni hazina kwenye historia ya siasa za taifa la Kenya. Victor Wetende, Citizen Nipashe.
The presentation of a copy to the two students in a ceremonial gesture to show that this is